Iwapo utamwona mtoto yeyote amepooza ghafla bila sababu yoyote ile, itolewe taarifa mapema kwenye vituo vya afya kilicho karibu au kwa mganga mkuu wa wilaya kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Mwisho niwaombe tena tushirikiane kwa pamoja katika kukaribiana na ugonjwa wa maambukizi ukiwemo ugonjwa hatari wa polio.
Yapo malengo ambayo tunakwenda kuyaona na kuyapitia leo, takriban malengo manne. Lengo la kwanza ni kuongeza uelewa kwa wanajamii kuhusu faida ya chanjo ya polio. Maana sisi ndo primary, sisi ndo engine za wilaya. Ndio maana mnaona katika kamati hii tuko multidisciplinary, yani kuna watu tofauti tofauti, idara tofauti tofauti, madhehebu ya dini, watu maarufu, wanasiasa, wataalamu, ili kuhakikisha kwamba tunafikisha huu ujumbe kote kunakotakiwa. Lakini lengo la pili ni kuwafikia watoto wengi zaidi watakaopata chanjo ya polio katika maeneo yetu na taasisi zetu. Ikumbuke kwamba tumekuwa tukifanya vizuri sana kulingana na lile lengo tunalokuwa tunapewa kufikia 100. Kwa hiyo tunaamini kwamba kamati hii tukikutana tena na kupeana malengo, basi tutaweza kufikia lengo. Lakini tatu ni kutumia taasisi na taaluma na nafasi tulizonazo ili kuwafikia wanajamii kwa kauli moja ya kwenda kuwapeleka watoto wapate chanjo itakayowakinga na ugonjwa wa polio. Na mwisho kuwa mabalozi wa kuendesha kampeni dhidi ya ugonjwa huu hatari wa polio kwa kutumia chanjo tulizonazo.
Sambamba na uchanjaji, huduma zingine zitatolewa ikiwemo elimu, lakini tutaimarisha huduma za chanjo katika vituo vya kutolea huduma za chanjo. Lakini tutawatafuta na kuwafuatilia watoto wote wenye umri wa miaka 5 ambao wamepata ulemavu wa ghafla tepetepe, washukiwa na ugonjwa wa polio na kutoa taarifa katika vituo vya karibu. Kwa hiyo tunategemea wajumbe ambao walioko hapa kupitia kampeni hii, kama tutaona mtoto wote amepata ulemavu wa ghafla, tutoe taarifa katika vituo vya kutolea huduma za afya. Lengo la kampeni ni nini? Ndugu mgeni rasmi, katika awamu iliyopita, awamu ya tatu ya kampeni ya polio, tulikuwa na walengwa 15,929, lakini kupitia timu ambazo zimepita kuchanja tulifanikiwa kuchanja watu 16,857 sawa na asilimia 105, ambao tunategemea kwa awamu hii ya nne tuwafikie tena watoto 16,857 katika hii awamu hii ya nne. Na hizi zote ni jitihada zetu sisi sote ambao tunashiriki katika kuendeleza mapambano juu ya ugonjwa huu wa polio. Umuhimu wa afya katika jamii, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana kati ya jambo la afya na kiroho. Nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wa dini kwa kuwa pamoja katika masuala yote ya afya. Kwa wilaya ya Makete hatujakumbana na changamoto yoyote ambayo inatupa upinzani baina ya serikali na viongozi wa dini.